Bana, hii hapa ni Kijiwe Namba ambayo unaitazama kupitia TBC2 au vibana. Leo ni siku ya Jumamosi, mishale fulani vya saa 1 kamili una enjoy muziki wa Uswahilini. Mimi naitwa Slizi Tumeka, nimekuja zangu huku kuwatafuta matembo wenzangu ambao wao wanaiwakilisha 32 wakiongozwa na Jeusi MC 32 au sio bana, lakini wao hawajaacha wale ambao meno yaling'oka wanawaita 32 mix au vibana. Leo nimetemba Saranga Matembo kuja kupiga story na wanetu kuhusiana na muziki wa Singeli au vibana, maisha yao yanavyosonga na vitu kaa hizo, wao kama vijana nguvu zinavyoendeshwa na nini, wanazitumia vipi hizo nguvu zao kutafuta 200 300 na nini vitu kaa hizo. Sasa mimi ndio nikupeleke ukaitazame Uswazi jinsi ilivyo, wanetu huku kutoka Saranga Matembo, wao wanaiwakilisha vipi mitaa yao, lakini je, hiyo 32 ina maana gani na vitu kaa hizo, si ndio bana? Mimi naitwa Slizi Tumeka, ukinifuata Instagram inakuwa pole kinoma noma, lakini tu unayo nafasi ya kuomba tatu za Uswazi kupitia 0746090657. Lakini pia kama utakuwa hujashika simu itapita kwenye runinga yako hapo, utakamatana nayo au vibana. Mimi naitwa Slizi Tumeka kama nilivyokujuza, na hii ni Kijiwe Namba ya Uswahilini. Wewe twenzetu Matembo. Nilivyokupanga na nilivyokujuza kwamba leo tutakuwa zetu huku Saranga Matembo kwa wanangu hapa 32. Inakuwa vipi wazee?
Yeah. Bwana mchaka mchaka.
Kama kawaida.
Yeah, sana.
Huku kwanza tunavyojua kwamba panaitwa Saranga. Hii Matembo ilikuja, tunaambiwa mtoto wa Shendo aliibless hii. Atatuambia sio sasa hivi. Au unasemaje askari wangu? Utawala eh? Sawa. Tuanzie hapa. Mmekuwa mkitoa kazi lakini tunapata sana shida kuona kazi za 32 zikiwa kwenye video. Tuanzie hapo, tutaki kuanzia mbali sana. Hebu mtuambie hapo iko vipi?
Nafikiri hapo ndo tupo katika mchakato sasa, mbona video zinakuja. Video zinakuja zipo kama 4 kama sio 4 5 hivi. Zinakuja video kali, unajua afu yani kwamba kitambo sijatoa video watu wanalia sana kuhusu video, kwa hiyo nikaona sio mbaya nikazifanya video, ila soon nawatolea zipo kama 4 au 5 za ukali zote.
Za ukali sawa. Mikakati au kipi kilichokuwa kinakufanya usitoe video kwa wakati?
Nafikiri wakati wake wa video ulikuwa hujafika, alikuwa nafuata katika vitu vingine kwanza, kupush kwanza muziki wangu audio usiende kwanza kwa wingi. And then nafikiri huo ndo wakati wake sasa kutoa video, watu wazidi kumtambua zaidi Jeusi MC.
Sawa, watu takiwa mtambue kwanza Jeusi MC ni nani au vibana. Mwanangu unaweza kunyanyua kipaza kwa juu kidogo ili tuende sawa. Tumeshamjua mwanetu hapa tuko na Jeusi au sio bana? Ilikuwa ni namna gani tu ya kuweza kukutambulisha wewe Mtanzania ambaye unamtazama sasa hivi kupitia TBC2 na hii ni Kijiwe Namba. Hii ni time ya mchape na wanangu wamejiandaa kwa mchape. Tunaenda zetu mapumziko mafupi, tukijirejea hapa tutaanza na kuchapa maswali. Tutajua tutaanzia wapi? Tutaanzia kule kushoto ama kulia? Waswahili wanasema tuanze saa ama mkate. Mapumziko mafupi. Huu ndio muda ambao wa kuchapana maswali. Mimi nataka tuanzie huko kwanza kwa mwanangu huyo hapa.
Yeah.
Oya, vipi hapo?
Baridi.
Kama kanani? Kama nani sasa hapo?
Utawala vipi? Mtoto wa shehe, mtoto wa shehe, yeah.
Mtoto wa shehe. Sasa hiyo mtoto wa shehe mzee wangu alafu ile imekuwaje sasa kwanza hapo?
Eh. Imekuwaje kwa mtoto wa shehe au imekuwaje vipi?
Imekuwaje kwa mtoto wa shehe?
Ah, hivyo kama ilivyo mtoto wa shehe, mtoto wa shehe.
Jina halisi kama nani sasa?
Isa.
Isa au sio?
Yeah.
Baridi mwanangu mtoto wa shehe. Mimi nataka umchape swali huyu mwanao, afu nyanyua mic kwa juu kidogo namna hii Mchape swali mwanao.
Yeah. Bwana ndugu MC, mimi swali langu moja. Kuna kitu nitaka nikione na nilikuwa nakihitaji bado sijakiona. Nilikuwa naulizia ngoma ya video, jiulize mwenyewe vipi imeachiwa ama vipi?
Oh. Haya basi. Mgee mwanao kipaza hicho. Ah, tuondoke hapo mzee.
Sasa swali lake zuri sana. Bwana, ngoma Jiulize Mwenyewe ambayo nimefanya na ndugu yangu Takito hapa. Video ishaisha. Bado tu kuiona watu YouTube na kupata siku bwana taarifa bwana siku fulani video itakuwa ipo mtandaoni. Kwamba ishaisha.
Ishaisha.
Video tushafanya na ishaisha.
Au sio?
Yeah.
Sawa, mgee mwanangu mwisho kwanza kule. Tutarudi kwa Takito. Mgee mwisho kabisa hapo mzee wangu wewe.
No.
Vipi hapo?
Hapa freshi tu.
Kama nani unaondoka hapo?
Mimi naondoka kama mzee wa kijiwe ambaye anaitwa Mzee Ng'anzi.
Mzee wa kijiwe au sio? Mzee Ng'anzi.
Yaani ukiuliza katika hii Saranga hii utaambiwa Mzee Ng'anzi ni nani? Na ndio mimi, ndio.
Au vipi? Mambo yapo yale.
Yaani kama kawaida.
Au sio? Kwa hiyo kwa kwamba ukitokaga huku bless zote zinapitia kwako hapo kwa Ng'anzi.
Yaani kama kawaida. Yaani vijana wote wananijua mimi kwamba Mzee Ng'anzi ni nani na yuko katika kitengo gani.
Au vipi?
Yaani ukikitaka kitengo utakipata muda wote.
Sawa. Sawa, tutamaliza hilo.
Sawa sawa.
Mimi nataka uchape swali kwa kijana wako. Tulia hapo hapo mzee Ng'anzi.
Ndio.
Mchape swali kijana wako.
Huyu ni kijana wangu namsikia sana katika mitaa yangu hii akitangaziwa Jeusi Jeusi, na mimi ndio mzee wake ambaye nasimamia sana show zake.
Ndio.
Lakini Swali la kumchapa ni kumuuliza, je, mpaka sasa hivi hizo video zenyewe sijaziona. Nataka nizione ili nijue kwamba na yeye Saranga kuna kijana wetu ambaye anafanya kazi, nataka tumjue katika media ajulikane. Swali langu mimi, swali langu mimi ndio.
Umeona sasa bwana Jeusi? Haya sasa. Umeona ndo pale pale ambapo mwanetu ameuliza hapa.
Ndio pale pale tunadundukia pale pale, na hii kweli ni shida kweli.
Sasa ndo shida hiyo sasa.
Bwana mzee wangu bwana, video utaziona. Na sio moja tu, zaidi ya moja. Video utaziona. Si unajua zile bwana. Mambo mengine atafuata yote. Na video kali zinakuja, yani usio na haraka ni mzee wangu, si unajua zile bwana. Video zipo za ukali utaziona. Kama kiwako ndio hiyo, yani utaziona.
Sasa tutaongea na wanangu huko.
Ndio muda wake huo.
Wanangu, mge mwanangu huyu hapa, huyu hapa mwenye plova lake ile hapa. Umeona Watanzania ambao wanaitazama Kijiwe Namba sasa hivi wanajua kabisa kwamba Jeusi video chache, na wanangu wameziona hapa kwamba mzee Ng'anzi mwanetu hapa mtoto wa Sheka aona kwamba changamoto video. Huko Mbwinde ambao wa mjiji Jeusi uko namsikia tu kwenye makolo. Umeelewa zile? Ndo kama hivyo. Wewe mwanangu unaweza kumchapa swali gani huyu mwanetu?
Hii bwana, na swali moja kwa ndugu yangu je.
Ndio.
Hii familia yetu tunaishi naye Saranga Matembo.
3-2.
Yeah. Naenda kama Tyson wa Saranga Matembo ya.
Tyson au sio? Championi kabisa.
Mwenetu, yeah. Mwenetu Jeusi. Sisi tunataka video bwana. Mbona video hazitoki? Kila kitu si kwenye show tunaenda, ila tunataka video, turekodi video, tuangalie na sisi tunafanya fanya vipi.
Mge mwanangu, hilo swali hilo tutapambana nalo, tutaona inakuwaje hapo mwanangu.
Kama kawaida.
Kama nani hapo naondoka? Watanzania wako kule sasa.
Kama Shauri Malekela.
Nyanyua maiki kidogo sasa mwanangu. Wewe ujue tembo ujue.
Shauri Malekela.
Shauri Malekela au sio?
Yeah.
Mchape swali mwanao huyo.
Huyu mwanangu Jeusi. Familia yetu, ndugu yetu tunaishi naye. Sasa inapofika mahala, yani ukiona kama hivi hadi wazee wanalalamika, inabidi kweli yeye aamue uamuzi mmoja wa kufanya swala hili,
Swala moja.
na ndio kinachojiri yani kwa sasa yani. Hata vijana wenzake kuna muda tunamshangaa, ila kazi ziko safi na hata zikiachiwa walioko hata huko mashambani wataziona.
Au vipi eh?
Yeah.
Sawa. Tuje huku juu huku mwanangu huyu. Dia mama 3-2 hapo.
Kwa heshima.
Kwa heshima au sio?
Naenda kama Luka Show hapa 32.
Kama Luka Show 32 nakubali mwanangu.
Tupo hapa Saranga Matembo. Tumekuja kumwakilisha mwanetu Jeusi. Umeona bwana, kazi zake kama hivyo unavyosikia, kazi zake nzuri. Tukitoka tunazisikiliza kama kawaida, sema uchawi ndio huo kwenye video.
Wewe ngoma gani unaikubali sana ya mwanao hapa?
Mi ngoma ambayo naikubali ya kitambo inaitwa Ubanda hiyo.
Ubanda au sio?
Wauni wamelewa hapo Ubanda.
Mimi nikajua utasema ile ambayo amekutaja mle ndani mle.
Hamna, hiyo ngoma hatari hiyo.
Hiyo ngoma hatari hiyo.
Hiyo Ubanda hiyo, hiyo hatari.
Hebu tuimbe kidogo sasa mwanangu hapa.
Wauni wamelewa wapo Ubanda. Twende tena. Wauni wamelewa wapo Ubanda.
Au vipi?
Hivyo mwanangu.
Chapa swali sasa kwa mwanao hapa.
Oa mwanangu Jeusi, mimi bwana sina maswali mengi ndugu yangu. Wewe ni ndugu yetu, hatukupingi, wewe mwenyewe unaona. Support kubwa tu tunakuonesha. Umeona bwana. Kwa hapo cha msingi ndio hivyo, kilio chetu ndio hicho hapo, video tu mwanangu. Video fanya hivyo tuziangalie.
Au vipi?
Kwa heshima.
Subscribers wote ndio nyinyi hapo.
Yeah.
32 yote. Mge mwanangu huyo hapa sasa. Vipi hapo mzee?
Kama kawaida.
Kama nani tunaondoka?
Naenda kama Mkushibilo 32.
Mkushibilo 32.
Kabisa.
Au vipi eh? Na kofia tumeka huko.
Yeah.
Sasa tuondoke mwanangu mwanao. Wao wote wameuliza kwa swala la video, ndio kilio kimoja video tu. Au mmempania au ndo hali halisi au iko vipi sasa? Hebu tuambizane.
Kuhusu kelo video hiyo kelo ambayo iko official, yani kwamba si unajua ni kwamba msanii mkubwa, brand kubwa Tanzania inamtambua. Ukisema kwenye swala la video hata mwenyewe nitauliza tena swali hilo hilo kuhusu video, kwa sababu kuna video tulishoot anaenda. Lakini ile video hadi leo sijaelewa miongozo yake iko vipi, proposal zake inaenda vipi au vipi bwana? Sema mimi kama mimi itabidi mimi nimfiatue swali moja kwanza.
Twende tufyatuke hapo.
Au vipi bwana, kwa heshima yani.
Kwa heshima.
Huyu mdogo wetu anatuheshimisha na sisi tunamheshimisha au vipi bwana? Jua hii 32 au vipi bwana? Yaani kajipanga vipi juu ya 32 jinsi hii namba hii kuibrand hapa town?
Au vipi eh?
Kwa sababu hii namba hii namba kubwa au vipi bwana? Alafu hii namba hii ina watu wengi yani, au vipi bwana, maeneo tofauti. Chanika, Gongo la Mboto, yani pande kibao yani.
Pande mbali mbali yani. Sawa.
Kwa hiyo hii namba yani umejiandaa vipi na hii namba yani? Kwa sababu hii namba kuna watu wengine wanafanya matatizo, wanafanya mabalaa, yote yanakudondokea Jeusi 32. Na kati wewe mwenyewe muziki unaofanya ndo watu ambao watu wanaozunguka. Au vipi bwana? Kwa hiyo wewe kama wewe umejiandaa vipi juu ya hii namba? Na washabiki zako?
Sawa mwanangu. Sawa Mkushi Bilo.
Tuondoke hapo mwanangu. Umeona sasa?
Sawa sawa.
Maafa yanatokea kwa sababu ya 32.
Ndio.
Ehe, tunayazuia vipi na tumejipangaje?
Unajua kila mtu yeye anaamini kile ambacho anakiamini. Mwingine anaweza akachukulia 32 ndo wauni au masela, lakini watu kama sisi tunaamini 32, sisi wapambanaji, tunajua zile bwana. Na nilichojipanga kuhusu 32 kwamba nahitaji baadaye nije kufanya makubwa na hii 32, kwamba hata vijana wenzangu kila mtu awe na mazingira yake kupitia 32. Unajua kunaweza kuna kaoshi pale 32, lakini unajua kutakuwa kuna sema ufuta matofali, lakini ni Ukiangalia juu kampuni 32, yani kila mtu anafanya mazingira yake kupitia 32.
32.
Mwingine ana duka la nguo kule mabamba manini 32, makofia hivyo. Ni unajua ni kwamba kila mtu imadi tujipatie pesa.
Au vipi? Ndio maana tumeenda kwenye matisheti maplova tunaondoka 32.
Tunaondoka na mdogo mdogo. Yaani kuna vitu vikubwa vinakuja baadaye.
Mdogo mdogo. Sawa, umesikia mwanangu Mkushi hapo eh? Hapo utawala au vipi? Kwa heshima. Sawa. Mge maiki Takito kwanza tuongee hapo.
Oh, yeah.
Inakuwaje hapo?
Bana poa brother.
Umekimbia Mbagala Chamazi, ukasema ujitafute, ukajitafuta kwenye 32.
Yeah.
Kilichokuleta huku ni kipi mzee?
Nimeangalia tu strategy. 32 ni namba ambayo tayari watu wamekaa katika mipangilio mizuri ya kiharakati za kupambana kama vijana. Kwa hiyo nikaona bora mi bwana niingie na brother hapa na nini, tufanye harakati katika mfumo ambao utakuwa katika hali ya kuheshimisha.
Au vipi?
Yeah.
Sawa, kama ulikuwa ujui mtazamaji wa Kijiwe Namba, huyu mwanetu Takito alikuwa mshindi.
Yeah.
Eh?
Yeah. TBC inaitwa Club la Leo Show.
TBC, eh? Club la Leo Show.
Yeah, 2014 15.
Bana, 14 15 hiyo. Leo amejipata kwenye muziki wa Singeli.
Yeah.
Sasa kabla hatujaenda mbali zaidi, sio ndo mwanetu tuthibitishe ule umahiri ambao ulisababisha mpaka pale ukachukua ushindi kidogo.
Yeah.
Au vipi 32?
Yeah, kule bwana alikuwa ananiita Mzee Yusufu.
Mzee Yusufu kule.
Wanaume tumeumbwa. Okay. Wanaume tumepewa daraja kubwa kwa Mungu. Mashababi tumekuwa na kila aina ya mizungu. Ila unapo nimesahau ila oya, so poa.
Bana, Huyu mwanetu alikuwa mshindi wa klabu la Leo Show mwaka 2014 15.
Yeah.
Ndio amejitafuta akajipata kwenye muziki wa Singeli kwa sababu maadhi ya muziki wa Singeli mtoka kwenye muziki mwingi sana wa Kitanzania, wa Kimwambao, ukikutana unakutana na mchiriku, taarabu umo, vitu vyote hivyo. Umeona zile. Sasa maamuzi ulikuwa unayafanya Ya kuingia kwenye Singeli moja kwa moja.
Ndio. Ndio.
Tangu miaka hiyo mpaka sasa hivi, vitu gani ambavyo wewe umeviona vimekusogeza na ukasema kwamba mimi nikiendelea kufanya zaidi nitafika ninapopahitaji?
Okay, kitu cha kwanza kabisa katika harakati hizi za Singeli zinahitaji ubunifu. Kwa hiyo nimeona katika upande ambao umeninufaisha ni kufanya ushirikiano na watu ambao tayari wana movement kama 32. Nimefanya collab na wasanii wa Bongo Flava, lakini hii yote ni katika hizo mipangilio mizuri ya kufanya movement. Kwa hiyo hapa uhakika kabisa niko 32, tutafanya vitu vikubwa kabisa. Yeah.
Sawa.
Yeah.
Bana, tunaenda zetu mapumziko mafupi, sasa tuna muda wa kuweka. Tunaenda mapumziko, tukirudi tutaka Jeusi kwanza atuchalazie. Alafu baada ya kutuchalazia tutaendelea na kabali au vibana. Hii ni TBC2 ya kijanja zaidi, unatazama Kijiwe Namba au vibana. 1 kamili mpaka 2 za usiku tunakamilisha hivyo ambavyo inavyofaa kufanywa 3 2 au sio bana? Mapumziko hayo. Hii ni time ya kuanza kabali na wanangu wako hapa kwa ajili ya kuanza kumpiga kabali mwanetu, lakini kabla ya yote tumemsikia Takito aliimba akapiga utaalabu fulani hivi, uzee Yusufu fulani hivi. Sasa tunakuja huku sasa kwenye bakola zenyewe zilipo. Tuondoke hapo mwanangu.
Kwa bakora zenyewe zilipo.
Bakola zenyewe zilipo.
Mchaka mchaka sio zile bwana. Tunaenda wote au sio wanangu bwana? Hauna kazi tafuta kazi nyingine.
Tafuta kazi. Hauna kazi.
Hauna kazi tafuta kazi ya kufanya.
Hauna kazi.
Hauna kazi taifa la Mama Samia.
Hauna kazi.
Hauna kazi tafuta kazi nyingine.
Hauna kazi.
Kunywa pombe ila kazini ukinywa.
Hauna kazi.
Ukizingua tatafuta wengine.
Hauna kazi.
Na kutumia ukichoka tu. We dereva punguza mwendo wa busi. Dada kaendekeza kudanga tu. Kutwa kuchati na mabwana tu. Hauna kazi tafuta kazi nyingine. Hauna kazi tafuta kazi ya kufanya. Hauna kazi tafuta kazi nyingine. Hauna kazi tafuta kazi ya kufanya. Wanangu wa Mtoni Segerea paka Molo.
Hauna kazi.
Kinondoni paka bwana sio mchezo si unajua.
Bana, kwenye taifa la Mama Samia, kazi kazini au sio? Zile zile tafuta kazi ya kufanya.
Katika taifa la Mama Samia inakufanya wewe, inakupasa wewe kijana ambaye una nguvu zako za kutosha tu kupambana na kutafuta kazi, lakini chunga kabisa. 32 wanatuambia kwamba ukilewa kazini unakufutwa kazi, alafu kazi anapewa mtu mwingine au vibana.
Kazi utakuwa huna.
Sawa, tuanzie hapa.
Rahisi.
Inawezekana kama kuna watu mmewajibu hivi kwenye jiulize mwenyewe. Kwani wewe nani? Sasa toka tuanzie hapa. Inawezekana kuna watu mmewajibu.
Sawa sawa. Ili swali kwanza naomba atujibu cha kitu, sababu mimi nimeleta idea nikatia maneno yangu. Labda ili swali labda yeye ndo atujibu.
Mbona kama tuanze kwanza na wewe kwanza.
Yes ndo kaleta mchongo wa idea.
Alivyoleta idea sasa.
Nini maana yake ya kuleta idea kwangu?
Au vipi?
Tumsikilize sasa.
Tumsikize yeye kwanza. Kwani tusianze na wewe kwanza?
Kwa sababu yeye ndo ambaye kaleta idea.
Au kuichakata idea akakushirikisha au vipi?
Kanishirikisha yani. Kanishirikisha. Ina maana kitu ambacho umekifikiria tayari unampelekea mtu bwana, nina kitu yani kwamba kuna mawazo ambayo umeyafikiria.
Au vipi?
Kwa hiyo anaweza kana maana nyingine tofauti usijue.
Mgee mwanangu, mgee. Haya.
Yeah, unajua kama nilivyokuambia, huu mziki unataka watu wenye professional, sawa? Kwamba Jeusi ni mtu ambaye watu wanatathmini kama ni msela muuni, lakini mshikaji ambaye ana mziki ambao unaishi, ana mziki ambao una taaluma, kipawa, Mungu kamjalia. Hamjamuona huko Bagamoyo, lakini tayari mshikaji ana kitu kikubwa. Kwa hiyo nikawa nimecompare na kuna namba fulani hivi za watoto wadogo, nikaona kwa nini tusifanye kitu kama hicho tukawaelewesha watu kwamba watu wanauliza maswali, mtu anakuuliza eti wewe nani? Sasa inabidi ufanye kuonyesha mimi sijakujua wewe, wewe mwenyewe inabidi ujieleze, kwani wewe nani? Kwa hiyo jiulize mwenyewe.
Au vipi? Kwa hiyo kumbe mmeamua kufanya namna ya kuwajibu tu
Ya. Watu, lakini watoto wadogo sana, au unasemaje president?
watoto wadogo.
Watoto wadogo sana.
Umesikia sasa jinsi alivyokujibu?
Ah, subiri, twende hapo, twende hapo, twende hapo president.
Umesikia jinsi alivyokujibu?
Twende sasa, twende, chukua mic. Watu wanatafuta ubaya huko. Chukua mic sasa, chukua mic. Chukua mic. Haya, umeona sasa kwamba yeye amekuja na idea kutaka kuwajibu watu. Umeelewa? Sawa, namba zao ndogo, inawezekana mkawa mnakubaliana wenyewe.
Sawa, mimi
Subiri basi sasa, nyanyua kipaza tunaongea vizuri.
sawa.
Sema hapo. Umekuja idea kwamba yeye ametaka kuwajibu watu kwamba kama hawajajijua, unajua zile na wewe hujawajua, wajitambulishe wenyewe, si ndivyo bana? Wewe sasa ulivyoichukua hiyo idea ukaingiza mashairi yako, hujaona kama utatengeneza ubaya na watu wengine?
Hakuniambia kama mimi idea hii ni nini. Mimi nimesikiza idea nikafanya kile ambacho yeye kakianzisha nikakimalizia.
Ukakimalizia.
Na sikujua kwamba si nini nini nini, hamna. Unajua. Kwanza ndio vizuri, si muziki bwana. Lazima tupiane kidogo changamoto. Kweli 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 mwanamuziki au msanii.
Au vipi? Sasa nyanyua kidogo sasa.
Hivyo.
Sawa, kunaonekana pia kati ya wewe na namba nyingine pia ile mna shida kidogo 45, tunasikia maafa ndio kama inavyofanyika, 32 wanahusishwa, 45 wanahusishwa. Wewe kama ambaye unaisimamia 32, umeelewa bana? Na hivi vinavyozungumzwa ni sawa au sio sawa? Au wewe na yule bwana mna shida gani?
Hatuna shida yoyote, mimi sina ugomvi na yoyote. Yaani ugomvi upo kwa mashabiki tu.
Ugomvi kwa mashabiki.
Hivyo. Kwa sababu hii unajua 32 na hiyo namba sijui nini uliohitaji hapa ni kama Simba na Yanga unajua. Kwa sasa hivi yani.
Oh, watani wa jadi au
Kwa yani kama unavyojua kwa yani kila mtu lazima atetee chake. Ndio maana unaona mashabiki wenyewe kwa wenyewe, mimi 32, mwingine kwa 32, mwingine 32, kwa kila mtu anapenda anachokipenda.
Au vipi?
Unakuta mwingine anapenda Yanga, mwingine anapenda Simba. Si unajua zile mimi mwenyewe mnyama hapo.
Au vipi? Wewe Msimbazi kabisa.
Si unajua Yanga zipenda hata kidogo. Si unajua. Kwa hiyo kila mtu anapenda kile ambacho anakipenda.
Wa Yanga yupo hapa. Subiri, 32 hamna Yanga hapa.
32.
Hii hapa. 32 hamna Yanga. Shikilie kwa juu hapo hiyo. Peperusha bendera au sio? Kwa 32 wote Msimbazi.
Hamna Yanga.
Wapo wengine Yanga mbona kibao.
Subiri Takito huyo hapa. Takito tuondoke hapo. Subiri.
Sasa hapo oya, sasa sikia basi kwanza kimapenzi bana, mimi na support sana vitu vya mamangu.
Oya, sasa tulia kwa pale sasa askari wetu basi.
Mamangu ni Yanga. Kwa hiyo yani kama upo Yanga, hebu jikune, we jikune, watoto wa Jangwani. Kwa hiyo president, samahani sana.
Au sio? Na hapa ipo. Sasa Jeusi watu walianza kumfuatilia sana alivyoonekana kwamba anapiga ile kichina kichina fulani hivi. Hope ndio kitu ambacho kilikutambulisha. Ule tofauti uliokuja nao kwa wakati wa kwanza na sasa hivi. Vitu gani ambavyo vilikusababisha ukaleta ule utofauti wa kuimba Kichina sasa hasa kwenye majukwaa?
Hasira tu.
Kwa hiyo ukiwa na hasira pia Kichina.
Hasira tu mwanangu, ubunifu, si unajua akili ya muziki nini, si unajua zile bwana, tukajiongeza kama vile namna gani, kama unavyojua ubunifu yani mwanangu naweza kusema, si unajua. Na ndio kitu ambacho kilifanya watu wakanijua sana. Mbali na hiyo ni ngoma yangu ya Ubanda ndo ambayo imenitambulisha sana, hata nikaanza kujulikana na watu tofauti tofauti, unajua.
Okay, sawa. Sasa hivi tunaona muziki wa Singeli umekuwa na thamani kubwa sana Tanzania na nje ulimwenguni.
Yeah.
Ndoto sisi hapa za kwanza kuvuka mipaka zikoje?
Zipo.
Ndio tuambie sasa, ukituambia zipo sisi eh?
Zipo tunaondoka. Sasa kwani mwanangu, kwani mtu analala kesho kuna mikakati ipo, yani ipo,
No.
Mikakati ipo.
yani ipo.
Yeah, yani hapo president hapo.
Sio bongo tu. Mbona
Hebu mgee.
President hapo naweza nikasema big shout out kwa manager Pesi kwamba tayari ameshatengeneza namna ya kufanya kama hivi. Plan ni kwamba soon as possible tutaingia kwa Madiba huko, tutaingia hapa nani mchizi ule wa hip hop, nani ule bonge bonge to nani ule Kenya pale Khaligraph, Khaligraph na process ya kufanya naye na Jeusi tatisha humo ndani bila kuchoka, bila kushindwa.
Khaligraph.
Hii hapo. Yeah.
Kwa hiyo tunaanza kwa Madiba tunakuja Kenya.
Yeah.
Au vipi eh?
Yeah.
Sawa. Wa upepo wa audio hizi ambazo ziko nyingi sana. Ipi audio moja ambayo kwamba umeitoa hivi karibuni ukasema hii hapa audio hii imenipa hela nyingi kidogo katika audio zote ulizozitoa? Achana na album.
Kwa sasa hivi. Kwa sasa hivi pale bwana. Kwa sasa hivi. Hauna kazi namba 1 ni Cheche namba 2.
Ni Cheche namba 2.
Hizo ndo ngoma ambazo zimekimbia sana sana sana.
Sawa. Maiki mwanangu weka vizuri. Niliona maajabu sana, sikutegemea kama Jeusi ataimba mapenzi. Ilikuwaje mapenzi yakaimbwa?
Ndugu yangu kwanza usilolijua sasa. Mimi naimba muziki wa aina yoyote.
Unaimba yoyote.
Muziki wa aina yoyote naimba, sio kwenye nini nyimbo zetu za Bakola naimba, sio ladha, sio niambe naimba, ukiniweka katika mchiriku njoo na kolabo yako naimba, ukija sio naimba sio nini sio nini segeli njoo na tia vocal naimba. Yaani mimi muziki wote naimba mwanangu. Hip hop sio na nyimbo yako nataka nishirikisha naimba. Hivyo yani Mungu kidogo kanijalia hivyo.
Collab iliyofanywa na Mushizo, wewe, Conboi na ndugu yako 45. Ile collab mlikaa studio kwa wakati mmoja au kila mmoja alitoa akaweka verse zake kwa wakati wake?
Kila mtu na wakati wake. Ile nyimbo ilikuwa yangu peke yangu.
Yako peke yako.
Mimi mwenyewe nilikuwa nimefanya na Mushizo. Ila baadaye tukawa tumeplan hivi tumuongeze Conboi, unajua zile na kweli tukafanikiwa tukamuongeza muda. Ila katika sio hali ya makubaliano sasa kuna kitu alikifanya ambacho mimi mwenyewe nilikuwa sijapenda kwenda kumuongeza tena mtu mwingine wakati mimi mwenyewe hakunishirikisha.
Ile ilikuwa kumbe ile ngoma ilikuwa ya Mushizo ile ngoma.
Hakunishirikisha. Unajua zile bwana, kwa hiyo kuna mizozo mizozo kidogo pale, na hata mwenyewe alivyoambiwa kwa kutia voko hakuambiwa kama hii ngoma huwa kuna mtu fulani na mtu fulani hakuambiwa. Kwa hiyo kuka kuna mizozo fulani tukaishusha nyimbo hivyo ndio ikaishia hivyo.
Kwa maana mpaka hapo sasa hivi kuna kila mmoja ana hasara. Wewe umepoteza mashairi, yule amepoteza subscribers na vitu kama hivyo na pesa imepotea.
Hivyo yani.
Sasa hii mizozo maana yake kwamba mmeshusha nyimbo. Je, hizi kero zimekwisha au hazijaisha? Mnakaa kiti kimoja mnaongea au ndo vile vile kwamba mimi 32 na wanangu na utawala wangu, yule naye DJ producer na utawala wake, tunaendelea huko huko kufilia mbali.
Nani na nani sasa? Mimi na nani?
Wewe sasa na producer, mimi sizungumzi na wewe na msanii tena mzio.
Producer fresh tunachonga kama kawaida fresh, na kuna ngoma nyingine nilienda kufanya haijatoka bado fresh. Haina mbaya, haina nini.
Sasa hivi Wafia atatoa muziki bila kukwambia, au sio?
Yaani fresh kwamba ni nimeenda kufanya ngoma bwana, sitaki kumwekea mtu ya hivyo. Kwa sasa kama atafanya tena sasa ndo sijui yeye sasa.
Au vipi?
Lakini kuna ngoma nyingine nimefanya pia fresh kilo safi, bado sema sijaiachia bado. Kaifanya Mushizo.
Sawa, ngoja tuongee na wanangu kuhusu hiyo ngoma hapa. Ile ngoma kubwa sana. Mimi naisikilizaga wakati mwingine nikikaaga hivi na kuwa poa sana. Mwanangu hapo, ile ngoma wewe ulivyoisikiliza, na kama mtu anatuambia kwamba ngoma ilikuwa ni ya kwake, lakini mwisho wa siku producer akaeka watu wengine ambao hakutaka wawepo. Wewe binafsi yako mmeipoteza au hamjaipoteza?
Ile ngoma kiukweli ni kali. Na si mashabiki wa Jeusi, si tunasikiliza sana ngoma zake. Kwa ngoma ikiwa kali si tunasikiliza fresh. Kwa hatuwezi kuipoteza hata kama yupo nani yupo nani. Si tunasikiliza, yupo ndugu yetu Saibogi, si tunaenda nayo mjini ngoma kama kawaida.
Au vipi? Mge mwanangu hapo. Vipi hapo mshikaji wangu?
Kama kawaida, kama kawaida.
Kama kawa eh? Watanzania wako kule Transformer zile.
Eh, eh.
Kama nani sasa hapo?
Mimi nakuja kama Msaladi Ng'oka 32, kama unavyojua.
Sawa. Hiki kilio cha hii ngoma. Umeelewa bana? Wewe kama wewe ilivyotokea sasa ile, bwana mwanetu kama yule mshikaji alafu wale namba zake wale wanatuonyesha watoto wadogo tu. Wewe kwako ulichukua vipi?
Mimi mwenyewe nimelichukulia lakini sikupendeza nalo.
Ukupendezwa nalo?
Ila baada ya kujua kwamba haikuwa sio mipango yake, imetokea tu. Basi tabidi tusikilize ngoma kwa sababu ngoma kali, ngoma nzuri, tunamsupport ndugu yetu, tunaendelea kusikiliza.
Mge mwanangu hapo kamvaa bobu hapo. Vipi hapo?
Ya, oa, wewe kama kawaida vipi?
Kama nani sasa hapo?
Oa anaenda kama bilinengo au magari au bulldozer.
Bulldozer au sio?
Ya.
Tuangalie kule sasa mwanangu.
Ya.
Mimi nataka uniambie kwenye hiyo ngoma, sawa? Aloua sana nani? Tuache hapo ushabiki. Aloua sana nani?
Ujue sema nini? Kusema ukweli au sio? Ule mtoto kataka ile naye aingie katika miguu ya watu wazima, si unajua?
Sema muona aliyomaliza ngoma yenyewe mnamjua. Sauti yenyewe mnamjua aliyomaliza ngoma mwanzo mwisho. Si unajua yule kaeka kiitikio chake na kifupi tu. Hamna kichombabaisha mtu wowote, si unajua. Baba hata wenyewe unajua umeona wanatuheshimu. Wanatuheshimu. Si unajua? Yaani wanatuheshimu, labda wakutana na huyo mtu wao, lakini wakikutana na sisi wanatuheshimu.
Mge mwanangu hapa. Mzee Ngazi tutaongea tu, si kijio cha kwako hiki. Wewe hatuwezi kumaliza. Wewe mwenyewe tulia hata kitu hapo.
Okay, ndio.
Umekuja huku kuna namna kama hivyo, miguu ipo huku, miguu ipo kule. Wewe umekuja katika, umeingia kwenye miguu ambayo ipo kulia hapa.
Ndio.
Haikutengenezei tofauti na wasanii wengine ambao wako upande mwingine labda?
Kwa mwanzo nilipata kuona kama design fulani naona inakuwaje, lakini kwa sasa hivi tayari nishakuwa na confidence ya kujitosheleza kwamba biashara inafanyika, mambo yataenda poa tu kwa sababu
Maswali yalikuja lakini bwana inakuwaje na nini?
Afu ilionekana kama mimi ndo nimewasilibia sana sasa pale kati. Lakini poa tu. Afu angalia kitu kingine ni kwamba tayari hii ni namba kubwa ambayo inaheshimika. Kwa hiyo still basi nini wanasema zile moment za heshima bado zinakuwepo ya.
Sawa, idea imekuja baada ya kuonekana Meja amefanya pia kwenye remix au idea ilikuwepo kabla ya Meja kufanya ile remix ya Kwani Wewe Nani?
No, ilikuja kitambo. Hii tumefanya muda mrefu sana. Tumefanya muda kabla hizo zote hazijatoka.
Kwa ina maana ukiniambia kabla zote hazijatoka, kama mmeniambia kwamba mlikuwa mmefanya namna ya kuwajibu watu.
No, ilikuwa kabla haijatoka hizi remix za Combat sio za nani, lakini Yeah.
Hizi remix hizo, Kwa original ilikuwepo pale? Au mmeamua kuwashushia heshima watoto wenu wadogo zenu wametoka Morogoro, akasema nyinyi watoto mnakuja mjini mnataka kutamba, au sio?
Wote wadogo zetu hawawezi kucompare.
Subiri Mkushi unataka kusemaje kwani? Mkushi unataka kusemaje kwani?
Au wenyewe watoto wa Morogoro. 32 wanaielewa ina.
Sisi yule paje Combat kapenya kwenye masikio ya watu wote.
Huyo J Combat ukimwambia 32 anaelewa, mpaka ukimwambia Saranga anaelewa. Yaani mwenyewe 32.
32 yeye mwenyewe.
Yeye mwenyewe anaelewa, kapiga collab na Jeusi anaelewa.
Sawa.
Pilika pilika.
Au vipi?
Kwa heshima.
Kwa heshima. Sawa mwanangu. Bana, jiji la nchi ya Mama Samia. Umeelewa bana?
Ndio.
Ukasema kwamba uondoke na bi mkubwa, sisi watoto wa mama.
Watoto wa mama.
Kipi kilichokusukuma zaidi kuungana na mama katika harakati za kuendeleza Tanzania? Wewe kama kijana.
Uzalendo kwanza, uzalendo kila kitu kwanza, bi mkubwa tunampenda, unajua. Mama tunampenda. Kwa hiyo mwenyewe nilikaa tu nikafikiria humo lazima mama akae.
Isogeze kidogo maiki hapa.
Mama lazima akae humo.
Au sio?
Mama, humo. Nikatafutaga hotuba yake moja fulani nikaikata afu nikaiweka kwa umeona yani imefiti mle mle.
Hebu irudie kwanza ile hotuba ile bi mkubwa ile kama ipo hapo.
Ila kwenye simu.
Kwenye simu ile, tuitafute baridi. Bana Mukasa utatuwekea hiyo sauti hapo tumsikie bi mkubwa akiwa anaingia katikati ya ngoma hapo, anatuambia bwana vijana tufanyeje, tupambane. Sawa, sasa hivi bi mkubwa anakimbizana na masuala ya R4, sawa, lakini pia kuna huu mchongo wa matumizi ya nishati safi. Wewe kama msanii sasa hujawaza kuingia kwenye mchongo wa nishati safi na kupusha hayo majambo?
Chochote ambacho mama anakuwa anakifanya, sisi vijana wake lazima tumsupport. Chochote kile ambacho yeye atakuwa anakifanya. Kwa hiyo yani lazima tu, yani lazima niwaze vitu kama hivyo ambavyo mama yeye anavitaka na anaviwaza.
Studio lini sasa kulitoa ile dubwasha hilo? Au tunalisikilizia kwanza mwakani?
Bro, studio mimi naingia muda wote.
Muda wote.
Muda wote naingia studio. Yaani panyeni nikitoka hapa naingia studio.
Studio ndio nyumbani.
Studio ndio nyumbani, au sio?
Yaani studio Yaani studio ndio job yani. Unajua namna gani?
Ilikuwaje sasa mkafikiria kuipata hiyo 32 ambayo ndio meno ya mtu mzima?
Hapo mheshimiwa anaweza kalielezea.
Akaelezea.
Nahisi kidogo kama nimekupa.
Au sio?
32 ni mtu mzima.
Subiri, subiri.
Mtu wowote hawezi kuwa 32 kwa sababu ni mtoto mdogo.
Mimi nataka hiyo idea ilitoka wapi ndo utaniambia sasa hapa. Idea ilitoka wapi?
Kwenye kuchekelea.
Kwenye kuchekelea.
Njino.
Au sio?
Ndio ikapatikana namba kupitia
Sogeza hivi sasa tusikizane vizuri. Tanzania hiyo atakuwa sikii vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo kucheka unaona meno yote nje nini?
32.
Kwa hiyo mwenye mapengo sio mtu mzima sasa.
Au tunawaita 32 mixer.
32 mixer.
Mixer. Hatuwatupi wanetu hao.
Au sio?
32 mixer. Hata kama uko mawili mpungua au moja, mwanetu 32 mixer.
Oh, 32 mixer mpo huko kati ambao mnatutazama. Mimi najua wapo huko.
Wazee vibabu.
Wazee vibabu vipi? Sawa. Bana, tunataka tumalize kabali. Umeelewa bana?
Ndio.
Msanii gani ambaye wewe ukikaa ukitazama hivi ambaye tayari amesha onyesha ameshajipambanua zaidi? Unasema yule pale bwana yule, mimi nataka nimshushe. Tumalizie tu hapo.
Yaani kwamba mtu
umshushe ukae wewe pale, labda kama kuna unahisi kuna namba moja alafu wewe ndio unataka ukae namba moja.
Mimi hata sijui nani ambaye ndio yupo juu, hata sielewi. Mimi sijui chochote, sijui kama kuna mtu namba 1, kama kuna namba 2, sijui.
Wewe uelewi? Msanii gani unamsikilizaga sana zaidi?
Msanii namsikiliza mimi sana. Wengi nawasikiliza kina Kanali, Dula Sadali, nawasikiliza wanangu hao, watu.
Wasikiliza wanao tu uongo.
Kina PK, unajua wanangu sio watu nasikiliza. Mimi muziki mzuri nasikiliza bro. Unajua.
Mziki gani mbaya sasa au msanii gani anafanya mziki mbaya wewe usikilize?
Unaweza uko naimba lakini unaimba vitu vingine havina maana yoyote. Singeli unajua singeli uje kuna watu uje wanaita masiala. Mtu katika singeli sana anachukua vitu vya bongo. Utasikia kimbiza kunguru, kunguru. Mambo gani? Kwa mtu akiwa anafanya muziki mzuri kupitia kichwa chake yeye akili yake unajua yes, huu mwanamuziki.
Kwa wanaoimba Bongo Flava kwenye muziki wa Singeli wewe kwako wa mind kabisa.
Wanachanganya yani siwaelewi. Sijui utasikia mtu sijui nyimbo za Bongo Flava anachukua anazitia kwenye singeli sijui sielewi yani. Sielewi.
Kwa ujumbe na Kidene pia unapelekewa huko.
Sielewi. Nani?
Kidene, yeye alikuwa ameanza anza humo.
Kwa nani ndo anafanya vitu hivyo?
Si alianza anza huko kitambo hicho.
Mimi nimesema mtu anayefanya vitu hivyo mimi naona yani sipendi.
Hebu waambie sasa pale, wewe waambie wanangu wewe mnarusha, waambie sasa.
Wanarusha, wanazingua, unajua.
Wanazingua.
Hata wenyewe kuwa wao wakikaa wakisikiza wanatudharau na bado watoto hao.
Okay.
Bado.
Iti ndo
Ina maana sisi tukae tumwangalie nani kafanya nini?
kichwa afu ndo
Sio kweli, inabidi sisi wenyewe tu yani vichwa vyetu yani vichangamke tupate maidea hata mtu mwenyewe kama anasema kweli.
Bana, baada ya kuitazama Tatu za Uswazi, ukatazama Kabali, ulianza na Mchape, hii ni Kijiwe Namba. Sasa hivi ndo time ya kwenda kucheki na Ushubwada. Wanangu hapa wao na lugha gani ambazo wakizungumza hata mimi hapa naweza kusema nikakuna kidevu au nikashika kichwa, mama yangu hapa mbona sijasikia chochote. Wanangu, hii hapo ndo Ushubwada. Hebu mniambie maneno gani ambayo nyinyi mnayatumia lakini yako na maana safi. Mwingine akisikiliza pale na kutazama anasema okay, 32 wana lugha zao ambazo akiongea inakuwa safi.
Bwana kibao ni mengi yani da utakimbia yamejaa kibao.
Mengi au sio?
Mengi sana, mengi sana.
Tuondoke na matatu hapa, tuchukue matatu.
Mfano kama mtu ukimsikia anasema huwa bado upudo. Watu upudo wanamjua DJ, lakini mtu akisema huwa bado upudo, yani kwamba huwa fresh yani baridi yani poa, bado poa, ndo bado upudo.
DJ. Bado poa poa.
Au unaweza ukasikia vijana wanasema ugaigai, maana ugaigai nini? Mimi ndo mwanzishi wa ugaigai unajua. So achana nao kina Fido kina yote. Mimi ndo hapa, mimi ndo mwanzilishi.
Ndio ugaigai ule, tuambie sasa ugaigai.
Neno ugaigai mimi ndo nimelianzisha. Ugaigai. Yaani ugaigai ni kitendo cha kuforce kitu ambacho hakiwezekani, lakini wewe unataka ukiforce kiwezekane.
Hakiwezekani. Kama walivyoforce kuimba Kichina wakakifanya ikawa Kichina.
Sijui umenielewa? Ndo maana ya ugaigai, si unajua. Yaani mtu ambacho kitu unakitaka kukifanya lakini unajua kitu hicho hakiwezekani. So kweli ngoja nikuletea ugaigai hichi. Takiweza, yani ubishi.
Ubishi tu.
Si unajua zile bwana.
Sawa. Tumalize la tatu sasa.
Nataka la tatu.
Mgee haya.
Mpe la tatu.
oa hapo Ushimbombo, Ushimbombo, Ushimbombo president imekaaje kwako?
Ushimbombo.
Tenzetu.
Ushimbombo. Ushimbombo bado sijaisikia sikia kwa kweli labda.
Ushimbombo yani ukiambiwa ushimbombo. Oa nani tupaze njoo. Chapu chapu sasa.
Haya sasa.
Ngoja hapo kwanza. Huyu bwana ni producer anaitwa Tupazi 99.
Ndio. Sawa sawa.
Ushimbombo nakupa hapa mdogo wangu, twende. Ushimbombo ni
Ushimbombo yani ni kama kitu ambacho hakina mambo mengi, unaweza ukashauri hata yani ushimbombo habari tumeenda ni hatari, ushimbombo tu yani.
Au sio? Yaani pale vitu vimenyooka, hamna mambo mengi pale. Au sio? Sawa.
Ila tusikutishe tu kukwambia utaacha nguo utaenda uchi.
Bana, unakutana na mtu ambaye yeye ndo alitengeneza, alileta neno linaitwa ugaigai. Ametuambia kabisa kwamba leo ndo tumepata exclusive kabisa kwamba yaani asikwambie mtu mwingine yoyote ugaigai, anakuambia maana zingine wewe au unazingua tu. Ila ugaigai ni
President.
Ugaigai, uchenjeu, si unajua.
uchenjeo, au sio? Kipaza iko hapo iko.
Unajua.
Chanali.
Yote hayo.
Achanali.
Maneno kibao tu yapo.
Hiyo ndio nilikuwa wewe umetisha mwanangu. Ndio nilikuwa nataka achanali achanali hiyo.
Achana la chanali yote hayo, achana la chanali yani.
Hiyo maana yake nini sasa hiyo achanali achanali?
Achana la chanali yani hiyo, yani kama da wanangu hapo nyewe tupo hapa au si bwana? Hatujaliwa bado hapa. Achana la chanali mwenye buku yani neno yani jinsi ya kuchanga yani.
Adonei.
Wewe ukatoa jelo, ukatoa buku, ukatoa shilingi ngapi? Ina pamoja tunachukua kitu tunaishi wote.
Au vipi?
Ndio maana achana la chanali.
Sawa, achanali achanali wanangu, tumekuja kupata maana ya bado upudo, umeelewa bana, ugaigai, lakini bana ushimbombo, au sio bana? Achanali achanali.
Achana la chanali.
Mimi nataka wanangu, sisi tunataka tumalize hapa, si ndio? Kabla hatuja wasanii tuambie wanapatikana vipi na nini. Tugee kwanza, mgee mic kwanza hapo producer atuambie Instagram wanapatikana vipi, yote Tanzania mfuate huko.
Instagram napatikana kama Tupazi 99, TikTok unapatikana kama Tupazi 99, Facebook nao napatikana kama Tupazi 99, hata YouTube pia napatikana kama Tupazi 99.
Au vipi eh? Saluti.
Mge mwanangu wapata kitu atuambie huko.
Okay, mimi bwana, mitandao yote ya kijamii inapatikana kama Takito Africa, Takito Africa, Facebook Takito Master, Instagram, TikTok Takito Africa, YouTube Takito Africa.
Au vipi eh? Sawa. Mge msanii atuambie tuende kwa mzee Ngazi pale atublessie kijiwe chetu hiki.
Ah, kabisa. Katika akaunti yangu ya YouTube pale Jeusi MC 32, au sio bwana? Facebook Jeusi MC Uchenjeu, au sio bwana? TikTok Jeusi MC 32 na mtandao wote uliobaki Jeusi MC 32.
Hivi yule Chenjeu yule comedian ndo kachukua kwetu jina lile Chenjeu.
Uchenjeu mimi ndo nimeanzisha Uchenjeu, maana yani Uchenjeu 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 mimi nilimcheki fresh nikaongea naye baridi usiwaze, ana appreciate.
Vipi yule tu mind atulipe au? Ana appreciate eh?
Anaitwa Miss Chenjeu sijui. Anachekesha chekesha. Nilimcheki kapiga naye story fresh, ana baya.
Ana baya.
Ana baya mwanetu.
Sawa. Kabla hujataka tunataka kwenda kuimba, mgee mzee Ngazi hapo atupe baraka hichi kijiwe leo kimeenda poa kabisa.
Nashukuru sana kwa baraka zenu, lakini kuna kitu kimoja ambacho kiko hapa kijiweni.
Ndio. Ndio.
Kuna mtu hapa alihitaji mavi ya jini, lakini mpaka leo jibu halijapatikana. Mavi ya jini yatapatikana wapi?
Bwana
Si umeelewa? Lakini hiyo ndio story ya hapa kijiweni na ndio kitu ambacho kimebaki hapa kijiweni mpaka sasa hivi, ufumbuzi bado haujapatikana. Hilo ni wazo la leo ambalo limetoka. Kama kuna mtu atapata mavi ya jini hapa, kuna mtu hela anayo.
Sawa.
Mimi hilo ndio wazo langu la leo. Hata milioni 3 una uhakika wa kuipata hiyo hela.
Ah, sawa, watatafuta, Takito atatafuta. Sawa, mge mic msanii hapa sasa tuchalazie tuondoke. Bana, hii ni time ambayo ulikuwa unatazama Kijiwe Namba Uviba kupitia TBC2. Wewe ambaye ulikuwa unatazama lakini unao nafasi pia ya kuchagua tatu za Uswazi kupitia namba ambayo iliyokuwa ikipita kwenye screen yako hapa au vibana. Pia unaweza kutufuata Instagram ama Facebook, X ambapo ni zamani Twitter, sasa hivi pia Thread tuko huko kama TBC2 Online. Mimi nifuate Instagram kama __, ukiandika tando mapema kabisa nyepesi inadondoka pale faster tu kabisa. Bana, shout out kwake Oliver Kubaga. Picha safi kabisa. Hawa umetisha kinoma noma mama baby I love you. Oh, kwako mzee Julius Makao, dereva ambaye amethibitisha na kuhakikisha tunafika Saranga Matembo kwa wanetu umetisha kinoma noma. Sisi tunataka tuondoke hapa mzee wangu. Tuchape hapa.
Haya bwana, mimi nitawaga tu kidogo.
Kidogo eh?
Kwa sababu time ya kuingia studio hii, au sio bwana? Kuna ngoma yangu mpya ambayo sijaitoa, nitatoa tu kionjo kidogo.
Haya. Tuondoke hapa.
Nakwambia. Kaja kibibi kimoja ana habari nzito, akasema si vijana sisi yetu mapito. Kaja kasema kababu, sema mkachumi nakwambia, hebu sikia, kama ndoa ukioa fanya dumu miaka mia, maneno ya kusikia mimi nakwambia, kama sacha ukioa sheria kuzingatia. Unajua hiyo ngoma hatari sijaitoa bado hiyo, unajua.
Sawa, ukioa sheria zingatie bana. Hii ni Kijiwe Namba, tukutane tena wiki ijayo siku kama ya leo ya Jumamosi saa 1 kamili za usiku mpaka 2 kamili. Marudio ni Ijumaa saa 5 mpaka 6 kamili za mchana pamoja na Jumanne au vibana saa 6 mpaka saa 7 mchana. Usisahau Jumatano saa 5 usiku mpaka saa 6 kamili za usiku. Sisi tunaenjoy muziki wa Singeli popote ambapo tukiwa tupo na wakati wowote au vibana. Hii ilikuwa Saranga Matembo 32.
Ciao.